Tosheleza kwa kila Mtanzania.
RUWASA! Tone moja la maji. Aweso oye!
Ni katika kijiji cha Masaika wilayani Pangani mkoani Tanga, mpakani kabisa na wilaya Muheza. Amani, furaha na shangwe imetawala kwa Watanzania hawa. Nini kimewasibu?
Twashukuru Masaika tunaoga sasa hivi mara tatu kwa kutwa.
Wasioga uchafu wake tu.
Kilomita chache kutoka Masaika nafika katika kijiji cha Msaraza, hukunako la mgambo limeshalia.
Kipindi ninakuja hapa maisha ya ndani bila maji. He.
Kutoka upande wa Muheza na chanja mbuga hadi ofisi ya mkuu wa wilaya, kisha vijiji vilivyoko upande wa pili katika mpaka wa wilaya Pangani na Bagamoyo, mpakani kabisa na hifadhi ya Saadani.
Shughuli za mtaro ndo hizi zinaendelea. Chanzo hiki kitatusaidia kupata maji ambayo yatatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za shule.
Lakini maji kama maji hatusilie sana, tutakuwa tunamkosea Mungu, kwa sababu ukifika mahali hawa wanategemea kupata asilimia 78, alafu wana miradi mitatu inatengenezwa, maanake watafika 80 na kitu, yani wamepiga juu kuliko hata ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichokuwa kinahitaji.
Makala ya Maji ni Uhai wiki hii inaangazia mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa tunazungumza na viongozi waliopewa jukumu la kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wananchi wa mkoa huu. Mhandisi Upendo Rugongo ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini mkoa wa Tanga, wakati mhandisi Geoffrey Hill ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga. Sifa kubwa ya watendaji hawa ni ushirikiano katika kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini mkoani Tanga wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mkoa wetu una zaidi ya watu milioni 2.3. Katika mkoa wetu kuna jumla ya vijiji 782 na mitaa 264. Katika maeneo ya miji mikuu tuna mamlaka za maji ambazo ni tatu. Kuna mamlaka kubwa ambayo ni Tanga UWASA, kuna mamlaka ambayo iko mji wa Korogwe KUWASA, pia kuna mamlaka kubwa ya mradi mkubwa wa maji wa HM Handeni Trunk Main. Kwa hiyo hizo ni mamlaka kubwa tatu ambazo ziko kwenye mkoa wetu.
Mamlaka ya maji Tanga inatoa huduma ya usambazaji wa maji safi na uondoshaji wa maji taka katika jiji la Tanga, lakini katika miji ya Muheza na Pangani. Kwa hiyo hali ya upatikanaji maji kwa ujumla tuna asilimia takribani 89 kwa Tanga mjini, tuna asilimia 76 upande wa Muheza na Pangani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunavyozidi kuendelea, malengo yetu ifikapo 2025 tuwe na asilimia 95 katika miji yote hii mitatu. Na kwa mkasi tunayoenda nayo tunatumaini kwamba tutafanikiwa.
Na sisi kwa upande wa RUWASA tuna mameneja 7 ambao wanahudumia katika wilaya 7 maeneo ya vijijini. Katika wilaya hizi ni wilaya ya Pangani, Muheza, wilaya ya Mkinga, wilaya ya Handeni, kuna wilaya ya Korogwe, Lushoto na Kilindi. Kwa hiyo tunasema katika vijiji 782, vijiji 517 vina huduma ya maji. Na katika mitaa ambayo ni 264, zaidi ya mitaa 215 ina huduma ya maji. Kwa hiyo mkakati uliokuwepo kuhakikisha vijiji vyote vinafikiwa na huduma ya maji na kuhakikisha mitaa yote watu wanapata huduma ya maji.
Na kwa sasa tunayo miradi katika maeneo mbalimbali. Tunao mradi wetu mkubwa ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso hapa mwezi wa 8 mwaka huu kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kuboresha mtambo wetu wa kuchakata maji na kujenga bomba kubwa la maji kutoka kwenye la mtambo kwenda kwenye tengi la lililoko Kange ambalo ndio eneo letu la kupokelea maji yote yanayosambazwa mjini Tanga na maji yanayosambazwa jiji la Tanga kwa ujumla. Kwa hiyo mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 9.18. Baada ya kukamilika mradi huu, huu mtambo utaongeza uwezo wake kutoka kuzalisha maji Lita milioni 30 kwenda lita milioni 45, na uwezo wa kupeleka maji mjini huo huo kutoka lita milioni 30 kwenda lita milioni 45. Kwa hiyo tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza gap au pengo la upungufu wa maji kulinganisha na mahitaji. Mahitaji ya maji kwa jiji la Tanga peke yake yanaenda karibu lita milioni 37. Lakini tunazalisha hapa milioni 30. Lakini bado maji haya pia tunapeleka hadi Muheza. Lakini tuna kisima kipo eneo linaloitwa Mwakileo, eneo la gofu pale mjini, kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 3. Kile kisima kinatusaidia kama kuongeza mapungufu yaliyopo ya maji na kupunguza adha ya mgao wa maji ambao tunalazimika kuwa nao hasa kipindi hiki cha kiangazi, kwa sababu matumizi ya maji yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu jua ni kali, maeneo mengi ni makavu, watu wanahitaji kutumia maji kwa wingi sana ikijumlisha na kuoga na shughuli zingine mbalimbali ikiwemo za bustani na kadhalika. Mahitaji ya maji ni makubwa sana, kwa hiyo kunakuwa na upungufu.
Katika mkoa wetu bajeti ya mwaka 21/22 tumetengewa fedha zaidi ya bilioni 21. Hizi ni fedha zile ambazo tumetengewa kwenye bajeti. Lakini pia tuna bajeti ambazo zinatokana na mapato ya ndani kwenye zile mamlaka, lakini kuna bajeti pia zinazotokana na kwenye vyombo vya utoaji huduma kule vijijini. Hizo nazo zinatokana na mapato ya ndani, kwa maana makusanyo ambayo yanatokana na uuzaji wa maji na utoaji huduma ya maji. Lakini ukienda kwenye bajeti yetu pia mwaka huu tumepata fursa kupata bajeti kupitia fedha za IMF, kupitia Uviko 19 tumeweza kupata mkoa wetu wa Tanga bilioni 6.6. Miradi hii inatakiwa itekelezwe ndani ya kipindi cha muda mfupi kama maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotoa. Kwa hiyo na sisi kama mkoa wa Tanga tumejipanga kuhakikisha miradi hii inaenda kukamilika kwa wakati.
Katika maeneo yetu pia ya Pangani na Muheza miradi inaendelea. Sasa hivi serikali pia ilikuwa imetutengea bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa maji eneo la Pangani na milioni 700 kuongeza upatikanaji wa maji wa Muheza. Lakini hapo katikati pia tumepewa pesa tu ya dharura Muheza zaidi ya milioni 150 kuboresha upatikanaji wa maji. Sasa ukiangalia hizi juhudi zote hizi zinalenga katika kuboresha huduma ya maji. Licha ya hayo, kama mnavyofahamu pia tuna mradi wa miji 28. Mradi wa miji 28 katika eneo la Tanga kwa ujumla wake tuna miji minne ambayo inategemewa kufaidika. Kuna mji wa Handeni, mji wa Korogwe, mji wa Pangani na mji wa Muheza. Haya maji yanategemewa kupatikana katika chanzo kingine cha mto Pangani. Sasa hivi sisi maji tunatumia sana ya chanzo cha mto Zigi na baadhi ya visima katika maeneo ya Pangani, visima Muheza, mto Mkulumuzi Muheza. Maji ya mto Pangani yatakuwa ni suluhisho pia, yakiunganisha na maji ya Zigi itakuwa ni suluhisho ya maji ya muda mrefu sana kupatikana katika jiji la Tanga na hiyo miji ambayo tunaihudumia pamoja na hiyo miji mingine ambayo itafaidika na mradi wa India ya Pangani, ya Handeni na Korogwe.
Ukienda vijijini, wilaya ya Lushoto vijijini watakuwa na miradi minne kupitia fedha hizi za IMF Uviko 19. Ukienda Kilindi kutakuwa na mradi wa maji Luande. Ukienda wilaya ya Mkinga tutatanua upanuzi wa maji wa Palungu Kasela. Ukienda Pangani kuna mradi wa maji Mikinguni Staabu. Ukienda Muheza kuna mradi wa maji Zeneti, na ukienda wilaya ya Korogwe kuna mradi wa maji wa Magunga. Kwa hiyo ni maeneo yote haya yanaenda kupatiwa huduma, hela hizi zipo, tuna uhakika ifikapo Juni mwaka 2022, mwaka wa fedha unapokamilika, na miradi hii inaenda kukamilika.
Tunaishukuru sana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kuwajali wananchi wake kwa kutuwezesha kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za maji.
Sisi mkoa wa Tanga tunasema RUWASA maji bombani, na kila tone la maji lazima lithaminiwe. Pata maji bombani, lipia huduma ya maji.
Baada ya kutazama mkoa wa Tanga kwa ujumla, sasa twende tukaitazame wilaya ya Pangani, moja ya wilaya zinazounda mkoa huu. Wilaya hii ipo kilomita 47 kutoka makao makuu ya mkoa, huku ikitajwa kuwa na ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 1830.8. Sehemu kubwa ya wilaya hii ipo katika ukanda wa pwani.
Wilaya ya Pangani yenye jumla ya wakazi wapatao 62,000. Kwa sasa upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Pangani ni 78%, kwa maana watu 42,000 wanapata huduma maji safi na salama yenye kutosheleza. Watu hao wanapata ni kupitia katika miradi 20 ya maji ambayo inatumia mifumo ya mabomba. Sambamba na hivyo kuna visima vifupi na virefu. Hivyo vyote vinapelekea 78% kwa maana ya upatikanaji wa huduma ya maji Pangani. Hayo yote yanachagizwa na miradi inayoendelea na iliyopo katika bajeti ya mwaka 2021/22. Kwa sasa tunayo jumla ya miradi minne ambao ni mradi wa maji Mbulizaga, hapa tulipo mradi wa maji Msaraza, Masaika, Mwera Ushongo. Hii miradi yote iko katika hatua za mwisho kwa maana ya kukamilika. Miradi hii yote itakapokamilika mpaka kufikia mwezi wa 12, tunategemea asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 78% ya sasa mpaka kufikia takriban 85%.
Mimi nashukuru kwa mradi wa maji uliotufikia katika kijiji chetu cha Masaika. Sisi tulikuwa tunaoga maji pamoja na wanyama, ng'ombe na wanyama wa porini, lakini kupitia mradi huu wa Masaika twamshukuru sana Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututua kina mama ndoo kichwani. Masaika tunaoga sasa hivi mara tatu kwa kutwa.
Kwamba maji tulikuwa tunatumia ya bwawani ambayo tulikuwa tunakunywa binadamu na wanyama wote, tulikuwa tunatumia maji hayo hayo. Lakini kwa sasa hivi twamshukuru Mungu kwa maji tuliyoyapata. Yalivyokuwa yamechimbwa mwanzo, jinsi yanavyozidi kuchotwa na watu. Zamani chumvi yake ilikuwa nyingi sana, lakini kwa sasa hivi chumvi kidogo inaendea, yani sio ya ukali sana, imepungua. Zamani tulikuwa tunapiga passport size, watu tulikuwa hatuogi, ukinawa tu miguu nini ukaenda kama watu wazima, nye mnaelewa, biashara imeisha, unaona. Lakini sasa hivi tunaoga kutwa mara tatu, asiyeoga uchafu wake tu.
Kipindi ninakuja hapa maisha ya ndani bila maji. Kwa hiyo mpaka sasa tunayaona maji sasa, kwa dalili ya sababu nasema dalili ya mvua si mawingu. Kweli dalili ndio hizi tuliiona, watu wanasema yataishia pale pale, lakini sio kweli, haishi hapa kwa sababu vituo tumesha testi maji hapa yashatoka hapa. Na tushafanya testi tukateka hapa na kijiji. Kwa maana bado yanasogea tu. Yakienea kuna vituo tunazidi kupata raha. Kwa maana tulikuwa hatuna vyoo vya kuflash vya ndani, lakini sasa hivi tuna process za kujenga nyumba za vyoo vya ndani yani. Ile mkataba wa kuamka asubuhi asubuhi niweze kusomba maji hapana. Yaani sasa process zetu sisi ni kununua mabomba tuvutue maji majumbani.
Bila si uongozi nafikiri yasingefika. Kwa hiyo naanza kushukuru mbunge wetu ambaye ni Aweso, ambaye sasa hivi ni waziri wa maji. Tunamshukuru kwa kutupigania kupata haya maji, ijapo yalikuwepo toka siku nyingi malalamiko hayo, lakini kwa ufuatiliaji wake na uongozi ulioko wilayani tunashukuru tumepata. Tulikuwa na mradi mdogo ambao tulipata kutoka TASAF, ndio ambao ulikuwa unatusaidia. Sasa kwa ule na huu ukiunganika, Msaraza au kata ya Bushiri inawezekana ikawa ni mkombozi mkubwa sana. Kwa tunategemea kwa kijijini hapa utaenea na sekondari utafika. Kwa ile tabu tuliyokuwa tukipata, mimi ni mmoja wapo nanunua ndoo shilingi 400 kwa sababu niko hapa ni eneo la kitongoji hiki, lakini huko ninakokaa ni kitongoji kingine ambayo ni Msaraza yenyewe. Ili nipate maji kule ni 400. Lakini kwa sasa hivi bomba limeshafika kule kwangu, najua nitapata bure. Sijui huko baadaye inawezekana pengine nikaja nikachukua nikayapeleka nyumbani kwangu kwa kibali maalum.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi sasa wachangie gharama za uendeshaji kwa kulipia ndoo moja lita 20 shilingi 50 kama tunavyofanya, lakini pia walinde miundombinu ya maji, kwa sababu bila kuilinda hii miundombinu ya maji ina maana itatoweka.
Shule ya sekondari Mkwaja ilianzishwa mwaka 2013 na hapakuwa na chanzo cha kudumu cha maji. Shughuli za mtaro ndo hizi zinaendelea. Chanzo hiki kitatusaidia kupata maji ambayo yatatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za shule.
Anaitwa Mwalimu Philemon Magomola, ni mwalimu katika shule hii ya msingi Mikocheni. Ni kiukweli tuseme tunashukuru kwa serikali na Mradi wetu wa RUWASA, maana wametuletea mradi wa RUWASA ambapo unatusaidia kupata maji katika shule yetu ya msingi Mikocheni. Mwanzo tulikuwa tunapata shida ya kukamua bomba ambalo linatoa maji kwa shida sana, lakini sasa hivi tumepata mradi huu ambapo na sisi tunatumia koki tu, tunafungua na tunapata maji kwa urahisi. Kwa hiyo kwa wanafunzi wetu wanapata maji kwa urahisi ambayo yanawasaidia kwa ajili ya matumizi ya chooni na matumizi mengine ya shule.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia